Wakati huu mzima?
Salama. Mzima.
Umeonekana jezi yako umeiweka mabegani, yani kama vile hujaamini kabisa, huenda ikawa timu yako hauna imani nayo.
Hapana, nina imani nayo. Nina imani nayo, lakini unajua tena mpira ni mchezo mgumu.
Kwa nini sasa jezi umeiweka begani wakati ilitakiwa uvae?
Nitaivaa bado muda, lakini nitaivaa.
Bado muda.
Na imani na timu yangu, Mwenyezi Mungu atatujalia, kombe litakuja Tanzania. Kila laheri.
Umeniambia kwamba jezi utaivaa kwa maana kwamba kipindi hiki cha kwanza unaongoza, lakini bado hujaiamini timu yako.
Hapana, nimeiamini mpaka tumepata goli ugenini, ujue ni kazi kubwa sana. Ya kwanza tuwape hongera, tumpe hongera kocha. Yaani hongera yangu mimi kubwa nampa kocha. Leo ameweka kikosi ambacho kweli hichi ni kikosi cha fainali. Na hii ndio Yanga tulikuwa tunaitaka. Tuliteseka sana, tumesemwa sana. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia.
Wewe binafsi tu ulivyokitazama kipindi cha kwanza, unadhani Yanga ilikuwa bora eneo gani labda?
Uliza swali jingine.
Swali lingine.
Mimi bado sija.
Wewe unavyomwona tu refali wa hii leo, unadhani kwamba yuko vizuri kwa pande zote, kwa maana kwamba hapendelei?
Hapana, refa anawabeba sana Waarabu. Alafu Waarabu ni wajanja wajanja, mara wameanguka.
Siogope, zungumza wewe mama Jangwani, tamba wakati wako.
Waarabu wanajiangusha angusha. Ndio hivyo, refa anapendelea tuseme labda hicho wao wenzetu kwa sababu ni weupe wenzao, lakini Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi. Kila laheri.
Wewe unavyoiona tu kikosi cha leo Yanga, unaiona kabisa Yanga kurudi na taji hapa Tanzania?
Ndio.
Una nini cha kuambia Yanga?
Yaani sina cha kuambia, ila najisikia raha sana.
Nyumbani pale baba ama shemeji, yeye ni timu gani?
Yanga?
Yanga. Yupo hapa Jangwani?
Hapana.
Yupo wapi?
Yupo kwenye mizunguko yake, yupo huko huko.
Yupo kwenye mizunguko. Kwa maana kwamba Yanga leo ikishinda na ikichukua kombe, basi nyumbani kutakuwa na furaha zaidi.
Sana sana sana.
Unadhani fainali hii wewe unaishuhudia, ile fainali ambayo Simba waliokuwa wanasema kwamba walishawahi kuicheza, wewe binafsi uongo tena?
Huo ni uongo. Kutokana na nini? Tokea mashindano yanaanzishwa, si hatujawahi kusikia kama Simba alishinda hayo nini, alishinda hiyo fainali. Tokea inaanza mashindano nini, lakini wamekuja kuibuka tu wenzao wamefika fainali na wao ndo wanasema wamefika fainali. Mbona tokea mwanzo walikuwa hawaongelea haya maneno ya fainali?
Kwa hiyo una imani nayo na waongo?
Ni uongo. Waongo sana.
Unawaambia nini?
Kutokana wangeanza kuongea tokea mwanzo kabla yani ya mashindano walivyoanzishwa tu mwanzoni. Labda vile labda Yanga kaingia klabu bingwa, Simba kaingia klabu bingwa. Wao wangesema jamani sisi tulifika fainali mwaka fulani. Lakini hawajawahi kusema, hata wachambuzi hawajawahi kuongea hilo neno. Yaani Yanga kafika fainali na wao ndio wanasema eti Simba naye alifika fainali mwaka 93. Au huo uongo. Basi tu uongo.
Rai yako nini labda?
Rai yangu ni kulichukua ile kombe. Kulileta hapo Jangwani, litakaa kule juu.
Nakaa juu.
Kila mtu anapita alione. Kule juu tutalijengea kibanda kule juu.
Uwezo huo mnao.
Sana.
Shukrani.
Asante.
Wakati huu
Wakati mimi naitwa Hamza Abdallah Halfani Shehe. Nina vibe kama lote. Kwanza kabisa napeleka shukrani zangu kwa Mama Samia. Zambi zake zote nazibeba mimi. Nipewe mimi zambi zake zote, nina afya Shehe. Nasema mama kwa aliyojitolea kwa hayo yote, wachezaji ameona, ameshaona na wao wanavyofanya wachezaji wetu kule. Tujiandae kuweza kupokea kombe pale, anakufa 2-0 huyu. Huku hapa.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza umekionaje kwa upande wako?
Ongea Shehe. Sawa sawa. Mimi nimeona kwa upande wangu mimi kina manufaa. Na kipindi cha pili kinachoingia sasa hivi hapa na kuja kumgonga mtu goli la pili hapa. Tunaenda kumpokea Yanga hapo uwanja wa Taifa ndege.
Unadhani eneo gani USM Alger wameweza kutawaliwa na Dar es Salaam Young Africans?
Kiujumla ukitaka kuangalia mpira tuache mambo ya waluwalu. Yule speed tu. Speed imewachanganya. Speed ya wachezaji wetu toka walivyoingia na energy ya mwanzo, wakawa wanakimbizwa moja kwa moja wakatokea kucheza foul kama hii hapo. Kwa hiyo mpaka dakika hii nahisi mpira tutakapoingia kipindi cha pili hapo, Nabi ameshaona madhaifu yao tena mengine. Tunaweza tukafunga goli lingine tena kivingine, sio penalty tena.
Sawa, niko na mwingine hapa ndugu yangu, vipi?
Safi kabisa blaza.
Amani ipo?
Kama unavyotuona.
Mudathir Yahaya, Salum Abubakar Shwaboi, nani kati ya hawa wawili mmoja wapo atoke ile ingie Stephane Aziz Ki?
Mimi kwa mpira niona leo, kwanza tumshukuru kwanza Profesa Nabi, wachezaji wamecheza kwenye standard nzuri, tukiangalia formation iko vizuri. Vile vile wachezaji wamejituma, lakini kwa upande wa Mudathir Yahaya mimi nafikiri angepumzika kidogo. Naona performance yake ya leo ni nzuri, lakini sio nzuri sana kile kiwango ambacho tumemzoea kwenye mechi zingine.
Ndio.
Goli la kwanza Juma Shabani Soda Bemba, refali kwa tumzungumzie refali. Kwako wewe binafsi unamuona refali yuko fair kwa pande zote mbili?
Hapana, refali kiufupi hana equality. Ukiangalia wachezaji wenzetu, ukiangalia pande wenzetu, naona kidogo kama wanabebwa, sijajua sababu, huenda wapo nyumbani, sijaelewa. Lakini ukiangalia refa hana equality kwenye mechi hii. Japo sisi kama Yanga tunajituma vile vile kwa sababu tunaamini kombe linarudi nyumbani, ushindi ni wetu. Mama ameweka mzigo pale, kwa tunaamini tutashinda leo inshallah, Mungu akibariki.
Ulivyokitazama kipindi cha kwanza katika uwanja wa Juliet namba 5, unadhani kocha Nabi kipindi cha pili eneo gani labda aje kulifanyia maboresho zaidi kuwa Yanga imara zaidi kwenye kipindi cha pili?
Hapo ukiangalia upande wa katikati, ukiangalia sisi Yanga ndo mfano kama tumemkosa Khalid Aucho, ndo tunaliona pengo lake pale. Upande wa katikati pale ndo maana hata formation ya leo imebadilika kidogo. Yanga tuna mpira wa chini chini kama Barcelona. Leo tumepiga sana taki ni juu kwa sababu tumeona tunashambulia. Kwa mimi nafikiri Nabi kwa kipindi cha pili angefanya maboresho kwenye upande wa katikati afu na pembeni. Ukiangalia mashambulizi sana yanatokea wapi? Yanatokea katikati. Katikati ndo tupo vibaya. Ukiangalia wenzetu wachezaji kwanza hata afya kidogo wanayo, sio kama sisi. Alafu ukiangalia kitu kingine, hali ya hewa. Kama unavyofahamu hapa Dar es Salaam ni joto, afu kule kwa wenzetu ni baridi. Kwa wanafeli kimtindo hicho. Lakini mimi naamini kabisa sisi Yanga ni mabingwa msimu yote, kombe linarudi nyumbani.
Sawa, niko na mwingine hapa.
Waambie.
Ndugu yangu, habari za wakati huu?
Sawa, vipi hali bana?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Ari Kambata.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Dar es Salaam lakini nimetokea Msasani.
Msasani. Kipindi cha kwanza kwako wewe umekitazama kwa jicho la ngapi?
Mimi kipindi cha kwanza nimekitizama kwa jicho la kwanza. Cha kwanza timu yangu ni bora. Cha pili kwanza wachezaji wake wanamsikiliza kocha wetu Nabi. Na pili kwa kufikiria ni makosa madogo madogo tu. Kwa mimi ninavyoona mimi kidogo naona kama Lomalisa kwa sababu kapewa kadi ya njano. Kwa mimi ninavyoona inabidi afanyie mpango mwepesi sana kwa sababu unajua Waarabu ni unajua tena Waarabu wa fitina fitina. Watajua wapitie kule mradi tupate kadi nyekundu sisi tufanye tupungue, lakini tuna uhakika hapa kombe Mama Samia lazima tumfurahishe.
Uhakika huu Mama Samia kombe lirudi hapa Tanzania, uhakika huu unatokana na nini labda kwenye kipindi cha kwanza?
Kikosi changu kizuri kwanza, cha kwanza. Kikosi changu kizuri. Najua kipindi cha pili Nabi navyojua mimi mabadiliko atabadili na tutafanya vizuri zaidi.
Mechi hii unavyoitazama tu Bernard Morrison inamhusu?
Hiyo siulize. Hiyo inamhusu. Hiyo inamhusu kweli kweli kwa sababu unajua tena. Si unajua mambo yake. Hiyo sipinge. Hiyo sipinge kabisa. Na kidogo naona kama Aziz Ki kidogo faulo faulo za kipumbavu pumbavu zile. Naona Mama Samia atazimalizana naye.
Unampa tahadhari gani labda kocha Nabi kipindi hiki cha pili?
Ndege ile.
Eneo gani labda alifanyia maboresho zaidi?
Kipindi cha pili kwa mimi kama Nabi kama ananisikia, hawa kochi wale mabeki wake watulie, wasiwepo na mchecheto wote.